Na kiungo mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajibu anasubiria kutambulishwa Simba ni baada ya kufikia makubaliano mazuri ya kuichezea timu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili. Ajibu anajiunga na Simba msimu ujao wa ligi baada ya mkataba wake na Yanga kumalizika mwishoni mwa msimu. Kiungo huyo anarejea Simba baada ya kuondoka mwaka 2017 na kusaini miaka miwili Jangwani. Kiungo huyo aliyepiga assist 15 hadi sasa kwenye ligi kuu bara anajiunga na Simba kutokana na kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA kumruhusu kufanya mazungumzo na kusaini mkataba wa awali, kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni za shirikisho hilo mchezaji akibakiza miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote. Ajibu ambaye tangu ajiunge na Yanga amefunga jumla mabao 13 kwenye ligi katika kipindi cha misimu miwili, anatua kuichezea Simba baada ya mwekezaji bilionea Mohammed Dewji Mo kumvuta akiamini kuwa ataimarisha safu ya kiungo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kuwa Mo amemtengea Ajibu kitita cha milioni 150 ili kiungo huyo asaini mkataba wa miaka miwili ya kuichezea Simba. Taarifa ambazo zipo ni kuwa kiungo huyo tayari amesaini mkataba wa awali kwa miaka miwili kwa siri Simba, lakini swala hilo limefichwa sana huku kila upande ukitaka lisijulikane. Katika kusubirisha hilo, kiungo huyo inaonekana kama ameanza kuidengulia Yanga kwa kugomea kucheza baadhi ya mechi za ligi na kombe la shirikisho la Azam Sports, huku sababu akitaja ni maumivu ya nyonga. Mchezo wake wa kwanza kudaiwa kugoma kucheza wa ligi ni wakati timu hiyo ilipocheza dhidi ya Lipuli FC ya Iringa huko Samora, ambao ulimalizika kwa Yanga kufungwa bao 1-0. Kiungo huyo inaelezwa aligoma dakika za mwisho kusafiri kwenda Iringa akiwa amefanya mazoezi kwa siku zote kwa 90%. Haikuishia hapo, kiungo huyo alijitoa tena kikosini katika mazoezi ya mwisho wakati timu hiyo inakwenda Mwanza kucheza na Alliance katika mchezo wa kombe la shirikisho. Ajibu alijitoa kikosini na kwenye msafara wa timu akitaja sababu ile ile ya maumivu ya nyonga, wakati kwa siku zote alifanya mazoezi vizuri. Kwa maana hiyo, kiungo huyo ni rasmi anakwenda Simba licha ya taarifa hiyo kufichwa kwa hofu ya Yanga kushtaki TFF na baadaye kupigwa faini kwa kumsainisha kimakosa akiwa ndani ya mkataba. Jana taarifa zilisema kwamba kuna tajiri mmoja wa Yanga baada ya kusikia Ajibu anarudi Simba ameweka mezani shilingi milioni 80 ili kumbakisha, lakini huenda asifanikiwe. Kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera amefunguka na kusema kuwa ruksa kwa Ajibu kwenda, anasema sitaweza kumkataza au kumzuia mchezaji yeyote kuondoka Yanga akiwa Ajibu pamoja na wachezaji wengine. Ajibu alipotafutwa kuzungumzia hilo hakuwa tayari kuweka wazi kwa undani, badala yake alisema mimi ni mchezaji wa Yanga na mkataba wangu bado haujaisha, utakapoisha ndo nitajua nitakwenda wapi, lakini si sasa. Inakumbuka kuwa wakati Ajibu akiondoka Simba miaka miwili iliyopita aligoma kabisa kuwa hayupo kwenye mpango wa kuondoka hadi dakika ya mwisho alipotambulishwa rasmi kuwa ni mchezaji wa Yanga. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.